Twende.
Mkutano mkuu wa jumuiya ya wazazi umefanyika na umemalizika vizuri, lakini kabla ya mkutano ule niliwaambia wajumbe wa mkutano ule kwamba uchaguzi huu wa chama na jumuiya zake ni kazi tunayoifanya ni kutengeneza timu kwa ajili ya ushindi wa CCM 2024 na 2025, na si uchaguzi kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao mtu fulani anamtaka huyu au mtu fulani hamtaki huyu, au ni kuchagua watu kwa ajili ya wagombea wanaotaka ubunge, udiwani, mwenyekiti wa mtaa. Huu ni uchaguzi, tunatengeneza timu ya ushindi kama ambavyo umeona timu za Simba na Yanga zimetengeneza timu nzuri. Mfano sasa hivi Yanga ndio sasa anakuwa bingwa kwa sababu katengeneza timu nzuri zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo na sisi tunatengeneza kina Mayele wa CCM ya jumuiya ya wazazi. Lakini pia niliwaeleza wakati huo kwamba hatutakiwi tuchague kiongozi kwa sababu alitoa rushwa. Tuchague mtu ambaye tunaamini tukimpa kazi ya kwenda kukisemea chama kwenye majukwaa 2024 2025 ataifanya hiyo kazi yetu vizuri kabisa. Lakini kwa sababu uchaguzi umeisha, nimewaambia wajumbe na viongozi waliochaguliwa kazi yao kubwa sasa ni kuisemea serikali. Nachukia sana kusikia viongozi ambao hawaisemi vizuri serikali, au mtu anaenda anaisema vibaya serikali mitaani huko, kwenye vilabu vya pombe, kwenye mabaa, kwenye kahawa huko. Lakini wajibu wa kiongozi yoyote wa chama ni kuisemea vizuri serikali. Lakini kuna mambo mengi makubwa yamefanywa na serikali kwa kipindi cha mama alipokuwa rais, na pia kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa mama chini ya akiwa makamu wa rais na Magufuli akiwa rais. Lakini kipindi cha mama akiwa rais, mambo mengi sana yamefanyika kwenye wilaya yetu ya Kigamboni. Kwa hiyo tunataka viongozi waende wakasemee vizuri mazuri yote yaliyofanywa na serikali. Lakini tunaisemea serikali kwa maana ya rais, tunaisemea serikali kwa maana ya mbunge, tunaisemea serikali kwa maana ya madiwani, tunaisemea serikali kwa maana ya wenyeviti wa serikali. Kama kuna kiongozi anakosea wa serikali kwa chini huko, ziko nafasi, viko vikao, wenye viti ni wajumbe wa kamati za siasa za matawi yao, madiwani ni wajumbe wa kamati za siasa za kata zao, mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo kama kuna jambo haliendi vizuri, tunaongea kwenye vikao, tunamaliza kwenye vikao, lakini tukitoka nje wote tunakuwa wamoja. Kazi yetu ni kuisemea serikali, na tunapoisemea serikali maana yake wananchi 2024 wanatusikiliza sisi kwamba tulipewa nafasi, lakini sisi tumepewa nafasi, wale ambao wananchi wamewachagua sisi wenyewe ndio tunawasema vibaya. 2024 tukipewa wana tusipewe nafasi itakuwaje? Kwa hiyo lazima tuisemee vizuri serikali ili 2024 yoyote atakayeteuliwa na chama, basi wananchi wajue Chama cha Mapinduzi tukimchagua yoyote yule wataendelea kuleta maendeleo na chama kitawasimamia vizuri.
Basi nashukuru sana. Karibu tena blog ya Taifa ya CCM kwa habari na matukio mbalimbali. Asante.